Mambo vipi na karibu sana kwenye DADAZ ya EAST Africa TV. Jumatatu leo sisi tuko kiprofessional zaidi. Tunajiita, tunahitaji Professional Monday. Mimi naitwa Bhoke, kwa tabasamu kabisa na sura ambayo iko very relaxed. Na kukaribisha kwenye DADAZ. Niko na Mwanne pamoja na Najma.
Ya, kwa sura nzito kama hizi hapa, non relax, nina usingizi leo.
Sio kwa weaving hilo.
Niache dada, niache. Au weaving hilo vipi?
Na Najma umenawiri.
Ndio.
Umenawiri sana baba.
Make ile picha ya swimming uliniona?
Naona hiyo vacation yako. Nakwambia vacation yako yani umerudi upya, ni sura kama mtoto. Yani uko fresh kabisa.
Yeah.
Yani kama mtu
Na ilikuwa it was my time to shake my in Dubai.
ndio. We. Zile hoteli za kuona na nani zile Tanzania hapa.
Tanzania, Zanzibar pale. Nina hela, unaonaje? Umeweza muona koti langu jipya?
Nimekuona yani umekuja, yani umekuwa mpya, sura imenawiri, ngozi imenawiri, uko vizuri kabisa Najma.
Ndio. Wewe unaenda lini mwana?
Sawa. Mimi bado nafanya mazoezi kwanza.
Ili ukienda kupiga picha za hatumsemi ndo anamwambia
Mmemaliza kunisema?
Jamani, nilikuwa naongea na tulikuwa tunaongea na Najma.
Mmemaliza kunisema? Mmemaliza?
Jamani, we missed
Mmemaliza.
Za siku.
you.
I miss you too. Salama kabisa. Yeah.
Ndio.
That's good you got time off. You're really working hard, tunaelewa hili kwa hiyo.
Thank you. And it's important.
Samahani, hii ni show ya Kiswahili. Hii ni show ya Kiswahili.
Sawa, ni
You know, relax.
Ndio.
muhimu every now and then.
Ndio.
Unachukua muda kidogo ili ku rejuvenate. Unaelewa?
Rejuvenate umejua.
And to reboot.
To reboot.
Yes, yes.
Yes, to reboot.
Yes.
Yes, ili tuendelee kufanya kazi vizuri na tuendelee kufanya kipindi kiendelee kuwa vizuri. Unajua eh?
Umenenepa. Hujanenepa ila umenawiri, umependeza yani.
Oh, okay. Thank you. Thank you. Thank you.
Utamfanya apasuke kichwa, muache.
Na hila ndugu yangu unakula.
Jamani, vile vigaligali wewe utavipanda usijali.
Na tutakublock kinachofuata wewe.
Leo toka nimefika asubuhi hapa ndani ndio shughuli ndio hii.
Sio hiyo kutupostia sisi. Issue ni kwamba ukutuaga, hilo ndo tatizo. Ungetuaga haya asingekuwa.
Kwa udhamini mkubwa kabisa wa Tigo, live it, love it. Tunatoa shukrani za dhati. Hawa ni washirika wetu wanatuambia kwamba inabidi utesti Zali. Ndugu zangu, mna testi Zali tu.
Kama kawa, kama dawa.
Yeah, una testi Zali na Tigo kwa kuandika neno Zali kwenda namba 15305 na unaweza ukawa milionea na wewe maisha yako yakawa tofauti, ukaweza kufanya mambo yote ambayo unataka kuyafanya. Kuna ile inaitwa bucket list kwamba kuna vitu unataka kuvifanya kabla hujaondoka, hujasema bye bye. Kwa hiyo test Zali. You never know, Tigo inaweza kafanya hizo bucket list yako ika come true, ikawa kweli kwamba ukaweza kufanya mambo yako yote uliyotaka kufanya ukiwa hapa duniani, right? So andika neno Zali kwenda namba 15305 ili uweze kuwa milionea. Kama kawa tunakuwa na soga ya kwanza trending inafuatia. Stand by. Right, sasa ikiwa leo ni Professional Monday na tunaongea mambo mbalimbali, lakini kikubwa ambacho nataka kuongelea leo ni kuhusiana na kitu ambacho kinakuhusu. Kama una mtoto anasoma then inakuhusu. Kama una mdogo anasoma then inakuhusu. Kama una niece, nephew, whoever anaenda shule, hii hapa inakuhusu. Kuna picha ambayo ilikuwa ina trend kwenye magroup ya WhatsApp. Na hii ilikuwa ni screenshot, nadhani ni mtu alipiga picha gari ya wanafunzi, yani school bus ambayo inapeleka wanafunzi shuleni, na akaonyesha hiyo picha. I hope tutaweza kuionyesha, lakini nikutafsirie tu ilivyokuwa, nikwambie. Ni inaonyesha wanafunzi tena wadogo sana, yani wadogo wale wa nursery wale, kama sio nursery labda ni darasa la kwanza au vipi, lakini wadogo wamebebana, yani mmoja kambeba mwingine, kambeba mwingine, kambeba mwingine, kambeba mwingine, yani ndio hivyo ndio wanaenda shule. Alafu mtu ambaye anaendesha labda ndo dereva au what not, hana tatizo na hili, na wazazi wengi wamekuwa wakilipa hela za school buses na watoto wamekuwa wakikaa kama hivyo unavyoona.
Kama hivi.
Ehe, ndio wamekuwa wakikaa hivyo. Na hii sio kwa hii tu ambayo unaiona. Mimi mwenyewe nimeshawahi kushuhudia basi, school bus ya watoto wamebebana. Yaani siti moja ambayo inakaa watu wawili, utakuta wamekaa watu 10 au wamekaa watu watano, sita au wangapi kwenye siti moja ya school bus. Vitu tumekuwa tukiviongelea mara kwa mara, lakini bila wazazi walezi wao kuchukua hatua, I don't think if kama hii itaisha. Kwa hiyo ndio maana tunarudi kwenu kuwauliza wazazi walezi kwamba je, unaujua usafiri wa mtoto wako anapoenda shuleni?
Mzazi mwanne.
Na mzazi mimi mambo meusi sitaki kwa mtoto wangu. Babu Ali ule pale kuna gari alikuwa anaitumia school bus kwenda shule. Hiyo gari bwana, asubuhi pale unavyomtoa utaona mwenyewe kabisa anachukuliwa pale, anapanda kaa siti pale mwenyewe katulia. Sio wa mwanzo mwanzo.
Ndio.
Ngoja sasa saa ya kurudi. Mama watoto napandikiza utafikiri nyanya kwenye tenga. Kuna siku moja na drive niko na gari yangu natokea maeneo ya Biafra. Majira kama kwenye saa 9 9 10 hivi. Ndio mida ya watoto shule wanaruhusiwa. Hamad navuka mataa yale ya Biafra kuja huku Mwananyamala nakutana na school bus yao. Mimi si siku ya gari ya kina Babu Ali kwenda mbele namkuta mwanangu yuko nyuma ya siti kakaa hivi, kigari kile kidogo. Kakaa hivi anaemea juu, hapa kuna mtu kampakata pembeni naye kule nyuma ile siti ya nyuma sio wamewekwa 10, sio wamewekwa wangapi, sielewi walokaa wale, alafu wamewapakata wenzao.
Da.
Yuko namna hii. Kabana ndo kabia ni begi mgongoni, ana begi mama utafikiri kuku mdondo. Nikasema ha, kitu gani?
Hiyo ada umelipa hujalipa?
Nikamwambia
Ukasimamisha.
namuomba huyo amie huku, maana mimi naenda nyumbani. Ah, manake madam mpaka tuanze ashuke. Nikamwambia namuomba paki ni pembeni ashuke, namuhitaji aje huku kwa sababu naenda nyumbani kupunguzia, kwa sababu hapo wewe mpaka wazunguke zungushe wengine huyo atachelewa chelewa, wacha nimpeleke mimi awai madrasa.
Mtajua wenyewe.
Ah, sasa naomba basi ngoja mimi nikamwone yuko mwisho. Nikamwambia okay, nenda kamshusha. Akaenda kumshusha. Ilikuwa ndo mwezi unakaribia, mwezi uliofuata hai nimehamia kwenye usafiri mwingine. Huo usafiri wanapanda hao wawili basi bajaji. Nikamwambia bwana bajaji, bei gani tukulipe kama kawaida? 40,000. Haya nga na dada yangu naye 40,000 yake nga. Wapo wawili tu wanafuatwa wanarudishwa kwa raha zao, wana kwa mwezi
Inakuwa kwa muda gani 40,000? Okay.
Na ile nyingine ya school bus ulikuwa unalipa kiasi gani?
40,000.
Ha.
Pam.
40,000, alafu mtoto anapumulia gesi namna hivi. Kitu gani? Wanakaa wenyewe wana relax wawili, mabegi yao wanaweka hapo, wanapelekwa wanarudishwa. Toka yuko darasa la 3, darasa la pili, wili sasa hivi yuko la 4, miaka miwili anatumia bajaji.
Da.
La kwanza na la pili ndo nikamtoa kule kwenye ile gari. Alafu sasa asemi huko wakienda, vipi umekaa siti? Yani nimekalia siti. Kumbe kukalia kwake siti kuna wengine kawapakata juu.
Na wengine wamembana pembeni.
Ndio.
Umekaa kwenye siti, nimekaa mama. Kumbe asemi kwamba nimekaa lakini nimempakata na mwenzangu na wengine wanapakata, yani hivyo yani. Sasa kitu gani mtu watu watoto wazazi tunalipia hela, alafu mwisho wa siku tena mnaenda kuwakandamiza watoto afikiri nyanya kwenye pakacha, kitu gani?
Haya mambo jamani.
Mi nataka kusikia especially kwa wazazi today kwamba je, wanafuatilia usafiri watoto wao wanaenda shuleni? That's what I want to hear.
Kwa kweli mimi labda mimi sio mzazi, lakini nina experience ya kumuona mtoto wa anti yangu kapitia kitu kama hicho, afu ni wa kike. Ameanza shule akiwa anapelekwa na dada chini getini, anafuatwa na gari, anaondoka, akirudi dada anamfuata getini, anarudi nyumbani. Mama yake yuko busy, muda mwingine yuko nyumbani tu anasubiri, anamuona kaingia, mama akiingia she's excited, hakumbuki hata kama alipakata watu ama alipakatwa. Na ni kadogo kadogo. Yaani kama hivyo vibinti hapo. Sasa kuna siku moja asubuhi kuna basi lilikuja. Kwanza siku ya kwanza amekuja anapakiwa, mimi niliambiwa nimpeleke chini. Amekuja pale madam akamwambia mlete huyo kwa mbele. Madam akampakata. Basi wengine huku nyuma sijaona kama mbanana, mimi naona wako sawa. Wameenda wamerudi vizuri, tumevishusha pale, kameshukia upande ule wa madam, lakini kamechoka kana usingizi. Siku nyingine tena iliyofuata likaja gari lingine. Kwanza tumekaa, mbona muda unaenda gari limechelewa? Mama yake tunamtaarifa alikuwa ametoka. Akasema mpigieni simu yule dereva. Akasema anakuja kumchukua dereva mwingine. Amekuja gari nyingine. Hey, Aisha, Aisha, wamuita pale wamefurahi. Hey. Mama, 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 kufika pale mwenzetu analia. Mbona unalia? Mimi sitaki gari, nataka gari ya dereva fulani. Kwani gari ya dereva fulani? Mimi sitaki gari hii, sio gari yetu, nataka gari ya dereva fulani. Kwa nini unataka? Kwani hii hapa sina kufikisha shule? Tukamfokea fokea pale, nenda huko. Akapanda. Amerudi jioni, mnuno mwanzo mwisho. Kesho yake akaja yule dereva wake anayemtaka. He, mbona mwenzetu kama alikuwa amefurahi ghafla. Amefurahi kumuona dereva wake wa siku zote. Ndio tukajua kwamba gari likija sana, tunamwona mtu anashukia kwa dereva siku inayofuata. Ina maana kwamba dereva ndo anayembebaga kama gari likija, yeye anampakata mtoto.
Anampakata.
Gari likija.
Dereva wa kiume, mtoto wa kike.
Dereva wa kiume, mtoto wa kike. Lakini kuja kuwafuatilia, kwa hiyo hamna kitu cha ajabu ambacho amefanyiwa. Mama yake ndio kufuatilia.
Ndio, ila mtoto alikuwa anapenda tu kupakatwa
Ehe, mtoto anapenda kubebwa na dereva.
Anapenda kukaa kule kwa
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 dereva. Si
dereva
dereva.
unajua watoto wanavyopenda mtoto
kule, aonekane ndo anaendesha gari.
Ehe. Mama yake akafuatilia akasema hapana, kwa kweli hicho kitu kimeniumiza na sijapenda. Kwa nini mwanangu apakatwe na dereva wakati huku nyuma kuna siti anaweza akakaa, kama kumejaa basi apakatwe na wa kike. Ndio basi kuanzia siku hiyo mama yake akagoma kumpeleka na basi.
Siku hizi dunia unajua imeharibika.
Siku hizi dunia kweli dunia imeharibika
Mama huwezi kuwa na amani.
Mipakato mipakato.
na especially kwa mtu ambaye haumjui wala mtu
Ah. Hey. Ehe.
Mtoto ana umri gani?
unayemjua tu ni tatizo.
Una wasiwasi.
Mtoto alikuwa na umri gani?
Eh?
Alikuwa na umri gani mtoto?
Mtoto wako kama mnanili wako.
Fad.
Miaka 4. Unakuta kitoto cha kike kina nyama nyama, kimedamshi, kimelewalewa.
Kazuri kama shavu.
Yaani hata awe hana nyama, unajua watu like you said dunia
Maana si anaona mkubwa mwenzangu.
Eh.
imeharibika.
Kila siku
Dunia imeharibika.
Yaani
nasikia babu kidogo kutoka wana
mi
Kwa kweli.
madereva.
napitaga kwenye vituo vya basi nikiona vitoto vidogo asubuhi. Da, yani mimi huwaga nasema kwamba anyways ni kila mtu na nani yake, lakini kuna sometimes kuna vitoto hivi vidogo tunavipeleka baby school hivi. Yani ni kwamba tu tuko busy kusema kweli. Yani kwamba nahitaji kitoto kiende kiwe busy huko sijui nini nini, kwa sababu labda hutaki kikae nyumbani, unataka kiwe kianze kujifunza mapema na nini, lakini we really need to be careful kwa sababu mimi napita kwenye vituo vya basi naona vitoto vidogo viko kwenye vituo vya basi, yani I'm like, huyu mtoto anatakiwa awe amelala sasa hivi asubuhi, alafu yani kitoto kidogo asubuhi. Mimi mwenyewe hiyo asubuhi na usingizi sio nakifikiria hiki kitoto, alafu labda kiko kwenye kituo cha basi, yani so I'm like, hey, I say, yani so now probably saa nyingine unamkuta yuko na dada pale, so mzazi umekurupuka, umewahi kwenda ofisini, hujui mtoto wako anaendaje shuleni, au hufuatilii ili basi labda school bus ambayo unalipa wewe, tuna tick box tu, nimelipa school bus, yes, nimelipa school fees, yes, lakini hii school bus ikoje? Wapo wazazi wanaofuatilia, lakini I think kuna baadhi ambao they don't even know kwamba ni mradi mtoto kaenda, mtoto karudi, they don't even know school bus ikoje.
Ndio maana kuna wazazi wengine wanakuwaga wanawapeleka watoto shule mwenyewe na anamfuata.
Na sio tu vitoto vidogo, hata mtoto mkubwa, kama unalipia school bus, kwa nini wabanane azifu sijui ni school bus tunalipia kiasi fulani? Ni nani office, shule si ndio huwa inaingia nani, inaingia mkataba na wenye mabasi.
Inaingia ubia na madereva.
Make sure kwamba watoto wamekaa kwenye nani nzuri na nini, lakini sasa hapa kunakuwa na tatizo kwamba probably kuna swala la faida ambayo linaangaliwa hilo.
Anataka faida ya haraka.
Yes. Maoni yako kupitia akaunti yetu ya Instagram @EastAfricaTV, lakini pia unaweza ukatutumia maoni yako kupitia Facebook pia East Africa TV tunaisoma. Tunauliza, je, wazazi wanajua usafiri wa watoto wao wanapoenda shule? Na hicho ndo ambacho tunauliza. Na kupitia Instagram ya East Africa TV kuna ambao wametoa maoni yao. Huyu anaitwa Teddy anasema kwamba sio wazazi wote wanafuatilia. Mimi nilifuatilia siku moja, niliona moja ya school bus madereva walikuwa wana lugha ya matusi sana bila kujali watoto, nikaripoti hilo tatizo.
Unaona sasa?
Aise, kuna umuhimu sana wa wazazi kufuatilia hiki kitu kingine.
Kweli, kweli.
Umeona eh?
Mtu anaongea na simu, dereva anaongea na payuka matusi.
Emily Kobo anasema ni vigumu sana. Sasa sijui vigumu vipi wazazi kufuatilia, lakini Dr. Hamidu anasema yeye yuko Mbezi Louis, anasema wazazi wengi wanajifanya bize na utafutaji pesa, kusema kweli hawafuatilii kabisa masuala ya usafiri wa watoto wao wanapokwenda shule, lakini wanapokwenda shule. Hayo ni maoni ya kwenye Instagram, lakini pia tutakuja kwenye Facebook baadaye na kusoma maoni yenu wote ambayo mmetutumia. Tunaenda mapumziko, afu tutarudi na soga yetu ya pili.